Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mange Kimambi kushusha ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na ujio wa Tanasha Bongoland, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Kila mmoja anajaribu kutoa lake kuhusiana na huu ujumbe wa Mange Kimambi. By the way, kama wao hujasikia ujumbe, basi unaweza ukashuka kwenye content ambayo imepita hapo. Ujumbe wote tumeusoma fresh kabisa, so utausikiliza mwanzo mpaka mwisho. Huyu hapa Karima Story ndo wa kwanza bwana. So unajua tena Karima Story na Mange Kimambi ni mtu na dadake, marafiki, kwa sababu wote wanamshambuliaga Zari na wote wanamshabikia Hamisa.
Yani marafiki, yani manake wote wanampondea Zari the Boss Lady. Huyu hapa anaongea hivi. Afu wote ni timu Hamisa. Kwa hiyo hapa anapondea hivi, huyu anaponda kwa ingo yake. Kwa hiyo hapa anamuita dada wa taifa, afu kuna kadada kadogo ka taifa ambao ni Karima Story.
Kadada kadogo ka Karima Story.
Anaye pia ni ambao wote wanamshambuliaga Zari the Boss Lady, okay.
Zari the Boss Lady. Karima Story akaja akasema aibu nasikia mimi. Da, Zari wetu jamani. Hey!
Kwamba anatendewa mwingine anasikia Karima Story.
Lakini aibu yani anasema mpaka mimi Karima Story nasikia aibu. Je, Zari nakuaje huko aliko?
Kule aliko ana hali gani?
Huyu hapa akasema kwamba sio peke yako shogangu Karima Story, hata mimi nasikia aibu. Kwa sababu kwamba yani mimi naona aibu kama ndo mimi I say. Same room, same bed. Kuna sasa kwamba ningeshangaa sana kutoona comment yako Karima Story. Kwa sababu kwamba mbwa wewe, wakati hata wewe Karima Story unatamani uende kwa Diamond. Kwa sababu kwamba Zari tatizo anafikiria yeye ndo bora kuliko wanawake wengine wa Diamond. Hicho tu ndo kinachomtesa.
Kwa maana yake walikuwa na timu yake. Walikuwa wanaamini kwamba wao ndio bora.
Wao ndo bora.
Lakini huwezi jua kwa sababu kama Zari mwenyewe anasema kwamba mimi siwezi kurudiana na Mondi, na maana kisha kuwaga na utiari fulani. Huona toka 2018 kipindi anajiondoa kwa Diamond na kupost ile maua meusi, alikuwa ameshavaa kwamba mimi niko tayari, nishaachana na Mondi, sitaki tena. Kama ni kulea watoto wake tutalea tu fresh, lakini masuala ya kurudiana mimi nitoe mke na mume.
Na mume.
Ndio maana alimruhusu kwamba hivi endapo atapata mwanamke ambaye anamfaa, mwanamke ambaye anaondana anaendana naye, aishi naye tu amchukue.
Awe. Awe. Mwingine sawa kwamba unasikia aibu, yani mkaa uchi haoni aibu, alafu wewe mwangaliaji uone aibu. Jiji lina mambo ya jameni.
Kwamba mkauchi haoni aibu, alafu wewe mtazamaji ndio uanze kuona aibu, uanze kujificha wewe.
Alafu wewe mwangaliaji. Huyu hapa anasema kwamba ni hatari sana Mange wangu. Yani hapo kwamba yani hapo ni mtu na ex wake, na, ni mtu na ex wala vipi? Zari wanamchezea tu. Kwa sasa kwamba sasa wewe Mange Kimambi unamuonea Bitu Kinao, kwamba unamuonea Bitu Kinao, yeye alijua Diamond atamuita na Tanasha. Anasema kwamba yeye kwamba da, anasema kwamba sawa, Mange Kimambi unamuonea Bitu Kinao, yeye alijua Diamond atamuita na Tanasha, yeye si alijua kuwa yeye ndo yeye, hakuna mwingine kama yeye.
Atamuita.
Mange Kimambi akaja akamwambia kweli kabisa. Sasa wenzie ndo wanashikwa shikwa in public, wanatoka kama kapo. Yeye huko alipo anaumwa mwili mzima.
Kali nani huyo Zari the Boss Lady anugulia.
That's the boss lady.
Jamani, hizi timu hizi ndugu yangu ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba dada wa taifa, sasa wewe una co-parenting na ex-husband wako na ndani kwake hupajui panafananaje, sababu hana pesa. Jifunze kutofautisha, sio mpaka ufundishwe. Achana na maisha ya watu, utazidi kukonda dada. Kwamba eti huyu Mange Kimambi alisema yeye
Da. Kwa ex wake, ex husband wake.
kwa ex-husband wake hapajui hata ndani kwake kulivyo. Hataki ujinga kabisa wa kuingia ingia ndani kwa watu.
Anashiaga tu njiani. Je, watoto wako, watoto wanakuja. Kwa maana yake anaambiwa kwamba hivi ni kwa sababu mume wako hana pesa, huyo ex husband wako hana pesa, ndio maana hawezi kuingia ndani.
Hana hela. Hana hela. Huyu Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba ex wangu sio tajiri, ila bila yeye ningekuwa nabeba boxi saa hizi. Anasema nimetulia tuli, nalea watoto kwa raha bila stress, sababu baba mtu yupo vizuri. Ni vile I'm completely over my ex.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba hata wewe ukipata chance ya kurudiana na ex husband wako utamrudia tu. Anasema kwamba we all know you haven't recovered from a divorce. Anasema kwamba jaribu unibroke utaona. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa Zari yeye atashuka chini kutoka wapi? Anasema si lazima apande ndege. Anasema ama unataka afikishe watoto ya poti asikanyage chini.
Awarushe kutoka juu ya ndege. Jamani, Mange Kimambi vipi?
Kwa sababu hapa yeye anasema kwamba yeye alikuwa anafikishia, anaambia watoto wako wamekuja na anawashusha, wanakuja kuchukua na babao. Sasa Zari anataka warushe kwenye ndege. Shukeni.
Sawa kabisa kwamba amechukua ujumbe wa Mange Kimambi kwamba ni kwa mimi sishuki hata kwenye gari.
Kimambi, Kwenye gari. Kwa maana
Nafika namwambia je, watoto wako. Sasa huyu hapa anasema kwamba sasa yeye Zari atashuka, sasa yeye Zari atashuka chini kutoka wapi? Si lazima apande ndege? Ama unataka afikishe watoto airport asikanyage chini alafu awarushe kutoka juu ya ndege? Jamani, Mange Kimambi akaja akasema kwamba sio lazima apande ndege. Diamond si alisema kwa interview kuwa alitaka kumtuma mama yake akachukua watoto, mama mtu akasema na yeye lazima aende. Diamond akasema ikabidi amkatalie sababu alitaka watoto tu na sio mama mtu, sababu alikuwa na Tanasha. We mwanaume alishaongea maneno kama hayo kwa redio kuwa hataki mama mtu uende da, ila bado najipandisha mindege unaenda. Lazima mwanaume akudharau bwana.
Da. Kwamba hamkumbuki.
Sasa Mange Kimambi miaga napenda kwa sababu akishaandika anaanza kujibu mashabiki.
Wale ambao wanaona hapa comment inatakiwa ijibiwe, anajibu. Akiona wale wengine kidogo hawana faida, anasema piga chini hawa.
Wewe anasema kwamba tujuane tuliokuwa tunasubiria tamko la dada wa taifa. Kwa sababu kwamba anasubiria Zari aingie live atuchambe wa Tanzania. Kwa sababu kwamba yule bibi roho inamuuma sana huko alipo. Anatamani arudi tena Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba Diamond huwa anampenda sana Tanasha basi tu. Kwa sababu kwamba Luo Bebe Tanasha co-parenting ya Afrika sio ya Europe au Amerika mama. Kwamba co-parenting ya Afrika sio ya Europe wala ya Amerika.
Anaambiwa nani?
Anamwambia nani Mange Kimambi, kwamba huku bwana sisi co-parenting yetu aga haiko hivyo.
Mange Kimambi, okay. ni tofauti na Na kulala unalala.
Na kulala unalala kabisa.
Inawezekana kawaida kila kitu.
Kwa sababu kwamba hakuna mwanamke wa Diamond Platnumz aliyezaa naye hata mmoja aliye move on. Huyo Wema mwenyewe haja move on. Atakuwa kwamba itakuwa hawa waliozaa nao. Kama Wema mwenyewe haja move on.
Point. Ambaye mpaka sasa hivi japokuwa hajazaa naye lakini bado Na Zuchu mkiwaga pale wote mnaniongeaga nini?
haja move on.
Labda Diamond ananiongeaga kwa ubaya au mazuri.
Anasema kwa kweli Diamond anakuongeleaga vizuri sana. Anajisikia.
Anajisikia amani. Maana yake yani ukiona hivyo ujue hajapiga hatua.
Wamenyasa kwamba yani kiukweli ni ujinga uliopitiliza isee. Yani kwa mwanamke anayejitambua hawezi kufanya huu upuuzi. Kama ni shida acha nife nazo. Huu ni upuuzi uliopitiliza. Ni kiasi gani wanawake wanavyoonekana we are very cheap kwa sababu ya hela. Da, stupidity kabisa.
Ni upuuzi. Kwa kama ni maskini bora tubaki maskini. Lakini sio kujirudia. Wanasema tu watu.
Wanasema tu, hiyo bado hujapata.
Pesa. Hiyo bado useme hujaipata ndugu yangu, na hujapata mtu ambaye ana pesa, alafu kaja ukaachana naye, mwisho wa siku tena akakuhitaji kwamba njoo uchukue hela matumizi hivi na hivi, unarudi mbona mapema sana. Tena hata kama umeolewa unakuambia, leo naomba, no, tafadhali.
Nawache niende.
Tarehe 29 nitakuwa kwa Diamond nafuata hela ya matumizi. Nimekutaarifu mapema. Hii ikifika siku usinipe kazi yoyote. Kwa
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.